Hili la kukumbuka siku zako zote. Ukiamua kuingia kwenye mahusiano, hakikisha una mchango kwenye hayo mahusiano. Ukiamua kuingia kwenye mahusiano, hakikisha una mchango kwenye hayo mahusiano. Mahusiano mengi yanakufa kwa sababu ya mtu mmoja kukosa mchango kwenye hayo mahusiano. Mahusiano ndio maana yakaitwa mahusiano, yanajengwa kwa pande mbili, two way traffic. Mahusiano ya one way traffic, mahusiano ya njia moja ni kwamba mimi nakupenda sana au mimi nawajibika sana kuliko wewe, mara nyingi yanakuwa na shida. Kwa hiyo ili kupunguza baadhi ya shida, kuwa mwajibikaji. Hata kama wewe ni mama wa nyumbani, hakikisha una mchango kwenye mahusiano yako. Yaani unahakikisha labda nguo zake zote ni safi kwa wakati, unahakikisha chakula ni kipo tayari kwa wakati, unahakikisha mahusiano yake, ratiba zake unazishikilia, unaendana naye sawa. Lakini eti wewe mama nyumbani akija anakukuta tu umekaa rafu, mchafu unanuka, hamna chakula, nguo chafu, ratiba zake au haya yatakutokea puani. Kwa hiyo ukiwa kwenye mahusiano hakikisha na wewe unahusiana. Yaani ukiwa kwenye mahusiano hakikisha na wewe unafanya nini? Unahusiana. Ili mahusiano yako yadumu na yawe na furaha. Na usipofanya hivi utanikumbuka siku moja. Kupata video kama hizi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Naitwa Aaron, Aaron. Bye.